Mheshimiwa, tunakupenda. Karibu uongee na watu wako. Kura yako iko hapa St. Stephen Sikusi, tuko pamoja. Asante, karibu. Asante, asante.
Kuomba msamaha kwa bishop wetu Father Kadima, Bishop Kadima, kwa makosa ambaye ilifanyika katika misa siku ya jana. Mimi kama Mkatoliki sikupenda hiyo tabia mbaya ambaye ilifanyika jana. Our very topmost faith amekuja kutuombea Mass Khachonge katika mazishi ya baba wetu kisiasa. It was honor and respect for the bishop to come and say the mass. Lakini tukio la mwanasiasa mmoja anayewania kiti katika hii kaunti ya Bungoma. Imagine bishop alikuja saa 6. Wanasiasa walikuwa wengi. I was running the program. I was trying to speak to bishop. After 20 minutes namuomba bishop, kaa kidogo. Please, tuvumilie kidogo. Na bishop akatuvumilia from saa 6. Time ya misa ilikuwa saa 7. Imagine saa 7 ikapita. Nilikuwa na viongozi wengi sana walikuwa wamekuja kulia baba wa former governor wa Bungoma. They came in, there were so many because of respect na heshima walikuwa nayo na yeye na hiyo familia. Lakini ilikuwa jambo mbaya. Kama wanasiasa wote, bishop ametuvumilia, amekaa. Baada ya kumaliza kuongea, when the bishop wants to start to say mass, one of those people who are looking for governor ya Bungoma anaamuka na kuambia watu twende niwagawe pesa. It was very bad. I'm taking as a Catholic MP to apologize to Bishop because ilikuwa tabia mbaya. Na watu wanawaambia 200 200, wanatoka kwa misa wanaenda huko kwa soko, anagawa pesa when the bishop is saying mass, na wamewacha mwili, maiti iko hapo. That is not respect. That is not the type of person we want to bring up kuongoza leadership in this country. And wese mlendo. That one I could not miss to speak because iliniuma kama mbunge Mkatoliki. Bishop is our friend. Bishop has come here severally. Bishop goes everywhere severally to say mass. I want to take this time and inform properly. Mheshimiwa Didmus Barasa, you owe an apology to our bishop and to the Catholic Church. You owe an apology. As a young leader, look for Bishop Kadima and apologize to him. And again, come and apologize to the Catholic Church for pulling people outside kwenda kwa wakawa pesa when the mass is going on.